Ulaya pamenoga bwana.
Hamna.
Bwana, hongera kwa kuweza kufanikiwa kucheza soka la kulipwa. Hii kwa Opah ina maana gani?
Ni maana kubwa sana kwa sababu tunaanza tunatafuta kwenda mbele. Kwa hiyo yani nilivyocheza hivyo ina maana sana kubwa kwangu. Ingawa bado hatujafika tunapopataka.
Kwa mara ya kwanza umefika nchini Uturuki, vitu gani vilikuwa ni tofauti na vya nyumbani?
Hali ya hewa, mazingira, kila kitu tofauti.
Kulikuwa na story nyingi sana kwenye transfer yako. Kuna watu wanasema umekwenda kwa mkopo, lakini Simba hawakutoa taarifa yoyote, waliamua kukaa kimya. Tuchane, ni kweli ulienda kwa mkopo?
Ya, kama uliona interview ya CEO alisema nilienda kwa mkopo, nilienda kwa mkopo kweli, nimecheza miezi mitatu kule, nimerudi Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo mkopo wako bado unaendelea ama tayari umeshafika kikomo?
Mimi na ile timu tushamalizana, kwa hiyo hapo tunasubiria tu, ofa zipo nyingi, kwa hiyo tunasubiria tu hapo ofa timu gani itaelewana vizuri na Simba, ya tutaenda. Kwa sababu mimi bado na mkataba na Simba.
Watu wengi walitamani labda ungeenda Morocco, ingekuwa ni rahisi sana kwa upande wako, kwa sababu kuna Watanzania ambao wanafanya vizuri. Kwako jicho lako linaonaje?
Hapana, mchezaji mzuri haogopi kwenda sehemu yoyote. Kingine mimi nimeenda kule nimecheza, yani naona kawaida tu kwa sababu ni kama huku, kinachotofautiana tu ni lugha na mazingira.
Umejifunza vitu gani kule?
Nimejifunza vitu vingi sana sana yani.
Lugha umesema ndio changamoto. Unaongea lugha gani?
Wanaongea Kituruki.
Na ulikuwa na mkalimani wa kuweza kutafsiria ama tu ulikuwa unafanya kwa, ulikuwa na mkalimani ambaye alikuwa anakutafsiria ama ulikuwa unafanya kwa vitendo?
Kuna mmoja alikuwa anajua Kiingereza na mwingine Mkenya, wa Kenya kama unavyojua anajua Kiswahili, yule ndo kidogo, na yule wa Kiingereza alikuwa ananisaidia kwenye vitu baadhi, ila lugha ya mpira ni moja, isumbue.
Sawa, umerejea Tanzania, experience gani kubwa ambayo umekuja nayo na tegemea utaweza kushare nayo na Watanzania wenzako?
Nitashare na vitu vingi, tukiingia kambini vitu nilivyo navyo nitashare nao, na wao walivyo navyo pia watashare na mimi.
Wewe ni mchezaji wa timu ya taifa lakini pia ni senior. Juzi wadogo zako Serengeti Girls walicheza mechi, Clara Luvanga alienda kutolewa uwanjani kwa kwenda kukaguliwa kwa kile kinachoonekana kwamba walihisi kwa huenda ni mwanaume. Kwako tukio hili unatafsiri kwa aina gani?
Siwezi litafsiri, lakini inategemeana na appearance yake, muonekano wake. Sometimes unaweza kuta walitaka wamtoe mchezoni, labda asifanye vizuri katika huo mchezo. Yeah.
Umesema mkataba wako umeisha na tunategemea kumwona Opah mwakani akicheza Simba ama bado ataendelea kutafuta soko Ulaya.
Sasa hapo nishapiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo ninachomuomba Mwenyezi Mungu nisirudi nyuma tena kurudi tena kucheza Tanzania, kwa sababu ofa zipo na tunazisubiria, kwa sababu sasa hivi ligi nyingi zimeisha kama unavyojua. Kwa hiyo tunasubiria ligi itavyoanza mtaona.
Umerejea nyumbani na unakwea pipa kuelekea Bukoba kwa ajili ya maandalizi ya mchezo mashindano ya CECAFA. Tutegemee kitu gani kwa Opah katika mashindano ya msimu huu katika CECAFA?
Kama mfungaji, lengo la kwanza lazima uweke ufungaji bora. Kama mimi mfungaji, kitu cha kwanza natafuta ufungaji bora. Ya, na kisha nitapambana, nitatafuta hivyo. Nikishindwa pia inabidi nisaidie timu yangu ipate ushindi.
Hongera kuwa top scorer namba 2 wa ligi kuu ya nyumbani hapa, kwa maana ya kwanza akiwa Asha, wa pili akiwa wewe, tatu akiwa Clara Luvanga. Wakati Asha anapambana kuvunja ile idadi ya magoli yako, ulikuwa unawasiliana naye kumpa hope kwa maana ya aendelee kupambana, kwa sababu watu wengi walimtizama kama ndiye mvaaji vizuri viatu vya Opah?
Ya, Asha mimi nawasiliana naye sana, na mara nyingi kabla ya mechi tunachati, tulikuwa tunawasiliana sana.
Ukusikia kinyongo ama kujisikia vibaya kuona amekwenda kuvunja rekodi yako, sasa baadaye kufikisha idadi yako akaongeza kwake yeye, ama labda watu wengi walitegemea Opah angerudi Tanzania tungemkabidhi kiatu chake?
Hapana, nisingeweza kwa sababu mechi zilikuwa nyingi, afu mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo kama ulivyoona Asha ni mchezaji mzuri, kaweza kufanya kile na kawaonesha watu kitu alicho nacho.
Mwambie neno moja mashabiki, share nao kitu chochote ambacho nataka kuambia.
Waendelee kutusapoti, nawapenda sana.
Bwana, asante sana.
Shukrani.
Ukirudi.
Hizo kama zote ndio tunazitaka. Nyeupe mzingatie.
Taratibu hapa.
Safari njema eh?